Akifungua mkutano wa wadau wa mkataba huo, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema mkutano huo ni utekelezaji wa matakwa ya kimataifa ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar zimeridhia.
Leo mumeniita kwenye mkutano huu wa kuja kushuhudia namna mnavyoijadili changamoto inayotukabili katika baadhi ya sheria. Wale wanaohusika na sheria zile ukiwauliza mmefikia wapi, wanakuambia iko kwenye ngazi ya wataalamu. Siku ambazo hakuna posho, ngazi ya wataalamu ijikopeshe, ifanye vikao, ifanye marekebisho, ilete kwangu nikawasilishe katika Baraza la Mapinduzi ili tupitie na hatimaye kuweza kuwasilisha miswada hii katika Baraza la Wawakilishi na kuweza kupita bila kipingamizi.
Wadau waliohudhuria mkutano huo kujadili mkataba wa Marrakesh wamesema kupitishwa kwa mswada huo kutaleta faraja kubwa kwa wasanii na wananchi wa Zanzibar.
Mkataba wa Marrakesh umekuja kutoa ruhusa, unafuu na mipaka ya upatikanaji wa kazi za maandishi. Zanzibar watu wamezoea kuona kwamba mara nyingi wenye video library wana wakati mgumu kutoka ofisi ya hakimiliki, kwa sababu wanafanyaje? Wanarudufu kazi za watu.
Kwa hiyo unapotoa msaada kwa mwenzio ambao kapata upungufu katika viungo vyake, wewe ukampa nguvu kuweza kutekeleza shughuli zake kama binadamu kamili, inakuwa wewe umefanikiwa sana.
Kwa Sightsavers kama shirika, shughuli zetu ni kufuatilia hayo mambo, kuhakikisha kwamba hizi haki zinastahiki wote tunazipata. Asome na wengine, apate haki yake, aweze kusikiliza. Kama hawezi kusikiliza, apewe vifaa visaidizi aweze kufanya hivyo. Kwenye vitabu, kama kuna kitabu vina maandishi madogo, apewe maandishi makubwa. Kama ni haoni, apewe maandishi ya nukta nundu. Kwa shirika letu tunajikita katika miradi hiyo, na sisi hatufanyi kazi wenyewe, tunafanya kazi na serikali.
Ombe Mheshimiwa, swala hili ulibebe kwa mikono yako, uwe ubalozi wetu, mswada ufikishwe na hatimaye tupate sheria ya kimiliki iliyorekebishwa ili tuweze kunufaika na vitabu.
Nikiripoti mimi ni Isaka Mohamed Manti.